Ya, mchezo ulikuwa mzuri. Pande zote mbili wamejitahidi kucheza kutafuta mabao, lakini Simba ndio wamefanikiwa. Wametumia nafasi moja kati ya chache ambao wamezitengeneza kwenye mchezo mzima overall, lakini pia kwenye kipindi cha kwanza. Kama kuna timu ambayo itaishi kwa wasiwasi zaidi ni JKT, kwa sababu ndio timu ambayo kwangu mimi imedominate kipindi cha pili chote, ndio timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi za wazi, kwa sababu walikuwa na 1v1 na goalkeeper kipindi cha kwanza moja, kipindi cha pili mbili. Kwa timu kama JKT unapocheza na timu kama Simba alafu unapata nafasi za kufika kwa goalkeeper mmoja kwa mmoja mara tatu, alafu usitumie hata nafasi moja, hilo ni tatizo kubwa, kwa sababu kwanza position iliyoko JKT nafasi ya 12 point 16, walikuwa wanahitaji zaidi mechi, lakini ni kama vile hata wachezaji wenyewe walikuwa sidhani kama wanajua nafasi yao ikoje. Lakini kwa game ya pili naiona Simba ambayo inaruhusu zaidi kufikiwa golini kulikoni inavyostahili kuwa, kwa sababu kwenye game ya Azam kama Ngoma angeweza kutulia kipindi cha kwanza tayari angeweza kufunga magoli matatu. Leo JKT wangeweza kutulia, wangeweza kufunga magoli matatu kwenye mechi nzima. Kwa hiyo kama timu inafikiwa kirahisi namna hiyo, maana yake kuna tatizo kuanzia eneo la kuzuia kwenye eneo la kiungo mpaka kwa backline. Kwa hiyo nafikiri mwalimu anapaswa kuangalia kwa nini timu yake inafikiwa kirahisi hivyo. Siku akikutana na watu ambao wanaweza kuzitumia nafasi, si ajabu Simba leo angefungwa 3-1, siku ile ungeweza kufungwa hata 3-1 pia. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Timu inafikiwa sana na timu ambayo inakwenda kucheza kutafuta quarter final Champions League. Sidhani kama ikitokea hivi tarehe 24 dhidi ya ASEC inaweza ikabaki katika mazingira yaliyotokea leo.
Kauli ya kwamba Simba inashinda lakini kwa tabu sana ni sahihi?
Kushinda kwa tabu ndo mpira. Hakuna mpira ambao unashinda kirahisi, yani unashinda huku unastarehe, labda ununue mechi. Lakini kwenye mpira ambao ni mchezo wa kishindani, kushinda kwa tabu ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu anayekuja na yeye anakuwa na plani yake, anakuwa anatafuta pointi tatu kutoka kwako wewe. Lakini kinachoonekana ni kwamba Simba wanashinda, lakini watu wanashindwa tu kutumia nafasi wanazozipata dhidi yao. Kama wangeweza kutumia nafasi, maanake Simba wangekuwa hawashindi au wanafungwa. Maana yake kwamba wangekuwa wanatoka sare au wangekuwa wanafungwa. Kwa mfano kama leo nafasi tatu zingetumika hata mbili, wangefungwa, wangetumia moja, sare ya 1-1. Kwa sababu kipindi cha pili, kipindi chote cha pili hakukuwa na nafasi yoyote ya wazi ambayo Simba wameitengeneza. Lakini JKT wametengeneza nafasi mbili, wameshindwa zote. Kwa hiyo kupata ushindi kwa tabu ndo football, lakini rhythm ya kucheza Simba na muunganiko wake kama timu ambayo ni moja kati ya timu za mfano kwenye nchi yetu na kwenye ukanda wa Afrika Mashariki inakosa huo muunganiko ambao unakupromise kwamba hii ni timu imara inaweza kupata kitu chochote kwenye mashindano makubwa.
Simba wameondoa forward wake wawili, wameleta wawili. Kiwango cha Fred kinaweza kuisogeza Simba ama ni mzigo?
Kwenye mpira kuna tunasema adaptation period, kipindi ambacho mchezaji anapaswa kujizoesha anapoingia kwenye ligi mpya. Unazoea vitu vingi, unazoea mbinu za mazoezini, unazoea mbinu za kwenye mechi, unazoea wachezaji wenzio, unazoea viwanja, unazoea ligi, maisha kiujumla. Kwa hiyo lazima wachezaji wote wapya tuwape hiyo nafasi ya kuendelea kuzoea, lakini inavyotakiwa kuwa kwenye usajili wa dirisha dogo ni usajili ambao unapaswa kuchukua mtu ambaye anakuja exactly kutibu tatizo ulilokuwa nalo. Ukitaka umsubiri kwenye dirisha dogo, unaweza ukasubiri ukashindwa kukipata ambacho unategemea kukipata. Ukiwaangalia technically ni wachezaji wazuri. Usimchukue Fred, chukue Fred, mchukue Jobe, mchukue Gwede ambao ndo wanaingia kwenye maneno maneno ya watu wa mtaani. They are all good players, lakini wanahitaji time kuweza kuadapt mazingira tuliokuwa nayo.
Tangu kuondoka kwa
Jemedari, ni almost raundi ya kwanza ya ligi kuu ikawa imemalizika, bado michache sana. Kwa ambavyo unaona mwenendo na performance za timu zote 20 kwa pale vita ya ubingwa, nani unampa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa na nani humpi nafasi?
Zilizopo juu hizo zina nafasi kubwa kuchukua ubingwa kuliko zingine zote. Anzia ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. The rest wanagombea tu nafasi ya nne kwa sababu tunashiriki timu nne na wengine wasishuke daraja. Lakini hao wa juu watatu yote anaweza kuwa bingwa.
Ukiamua ugawe kwa asilimia, Yanga unampa nafasi asilimia ngapi? Azam na Simba?
Wote 50 kwa 50. Kwa sababu nafasi ya gap iliyopo ni ndogo sana. Kwa kushinda leo Simba nafikiri tofauti ni pointi 4 tu. Alama 4 sio nyingi kwenye mpira. Lakini Azam wanaachwa na wenyewe si alama 6, kitu kama hicho. Bado kwenye mpira ni mechi mbili tu hizo. Wanaweza wakakukuta watu wakitoka sare mbili, mwenzio akishinda mbili, maana yake amekuzidi alama fulani. Kwa hiyo bado kwa mechi 15 ni parefu mno kuwasema Yanga bingwa, si Simba bingwa au Azam bingwa, bado.